Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, kitu ndoa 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 has billion bitter hers billion, of course ni kitu pekee ambacho kinaumiza sana maisha ya usanii. Jaydan ni mtoto pekee kutoka ndani ya WCB ambaye mpaka sasa hivi anaweza kaongelewa pale ambapo utakuja kumuulizia mtu anayejulikana kwa jina la Rayvanny Vanny Boy, jina lake moja hivi maarufu amazing ambalo kila mmoja amekuwa akilitumia. Utakapokuja kuongelea swala la Rayvanny pamoja na Fahyma, unaingia engo nyingine hivi, kwa sababu ni watu ambao ni wapenzi ambao wamedumisha mapenzi yao pasipo kelele wala mbwembwe katika mitandao ya kijamii. Na moja kati ya vitu ambavyo Bitter Hers Billion huwaga na appreciate kutoka kwake Rayvanny ni pale anapoona mahusiano yao huwaga hayaumizwi na kile ambacho watu wamekuwa kikiongea. Japo hapo nyuma iliweza kutokea kwamba Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyma wameachana, lakini ilikuwa ni kiki moja kuja kutoa ngoma ambayo Rayvanny aliweza kutamba nayo kwa kitambo hivi na watu wakawa wamemwelewa. Bitter Hers Billion nikasema yeah, the big news ni airtime fulani hivi ambayo inabidi nilete kwenye mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Na kabla sija kupeleka huko, of course na kitu kimoja tu ambacho nahitaji nikufahamishe kuhusiana na Jaydan ambaye ndo mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyma na ndoa yao pia ikoje. Lakini Ambwene Yesaya tunaelewa kwamba ni moja kati ya wanaume ambao wameweza kujipatia mtoto wa kike kutokea nchi ya jirani na Tanzania, haikutokea Tanzania. Stamina the same, ikiwa ni ndoa moja hivi ambayo ilikuwa amazing ambayo iliweza kufanyika pale mkoani Morogoro, na kati ya watu ambao waliweza kumpa company na airtime alikuwa ni Roma Mkatoliki, ambaye tunajua kwamba ni moja kati ya watu ambao wameweza kujoin na kutengeneza kundi moja kubwa sana la wana hip hop hapa kwetu TZ. Rostam, two people, two men, watu ambao wamekaa pamoja na kuweza kufanya kitu ambacho ni tofauti na kawaida ile ya kitizitizi na wabonga ambavyo tumeweza kuzoea. Lakini kikubwa zaidi pia tumekipata kutokea nchini Kenya, ambapo the king himself, Mtanzania mwenyewe, ambaye ameweza kujipatia mtoto wa kike. E bwana, ilikuwa ni moja kati ya show ambazo si kawaida kwa sababu waliweza kudhaminiwa na kwa pesa nyingi sana, kipindi kaweza kurushwa na moja kati ya channel hapa TZ kwa gharama kubwa sana, wakaweza kuzindua moja kati ya vinywaji vikali ambavyo vinategemea kuteka bongo. Of course ni Alikiba pamoja na penzi wake kutokea kule mtoto wa Likesh nchini Kenya. Lakini Abdukiba pia aliweza kujipatia mtu ambaye wengi wao hawakuweza kutegemea kama angeweza kuoa, na wakaamua kuifanya sherehe ya pamoja sana kati ya Alikiba pamoja na mdogo wake pia. Na hiyo ilikuwa ndo siku pekee ambayo Joho aliweza kusimama kwenye viatu vya TZI Tanzania na kuweza kuzungumza na watu juu ya kile ambacho Alikiba alikuwa akikifanya chini kwa chini kuhusiana na mahusiano kati yake yeye pamoja na mke wake ama mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi ndio baby mama wake ambaye anaishi naye, japo hawajabahatika kujipatia mtoto ambao wanaweza wakawa wanatumia kukaa naye. WCB imekuwa ni tofauti kidogo na wale ambao wamekuwa wakitegemea. Nadhani hii uniqueness yao huenda ina matatizo ama huenda ina faida kubwa kuliko kawaida, kwa sababu utakuta kwamba the big boss himself ana watoto wawili, Diamond Platnumz amewapata kutoka katika wamama tofauti tofauti, na lakini kizuri zaidi ni kwamba mpaka sasa hivi bado he still learning the show, anaishi vizuri na anapiga maisha yanakuwa yanaendelea kwa mfumo ule pale. Rayvanny the same way ana mtoto mmoja na hajafunga ndoa. Tukija kwake Harmonize, bwana, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipiga na kuacha, amekuwa wamepata mtoto, wamepata mtoto, wamepata mtoto, simaanishi mtoto wa kumzaa, yani wamekuwa wakiingia kwenye mahusiano then wanatoka, naingia kwenye mahusiano then wanatoka, like that way, hajaweza kuoa. Lava Lava of course, moja kati ya vijana wanaofanya mziki mzuri kuliko kawaida, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao huwaga hawana michosho ya kujionesha onesha kwenye mitandao ya kijamii, anafanya mambo yake kimya kimya, lakini pia kwenye swala la ndoa of course hajaoa. Rich Mavoko, bwana, mmoja kati ya watu ambao walishawahi kushindana na Diamond kwa kiasi kikubwa sana hapo nyuma kabla kuja kuingia WCB, na ni moja kati ya watu ambao Bill Hasbillion pia huwa na wakubali kwa level zao. Hasbillion kuna moja kati ya kitu ambacho nimekuja kukicheki hapa baada ya kucheki ni level gani ambazo msanii kutokea WCB Rayvanny anazo na ni kitu gani ambacho anakizungumzia kuhusiana na ndoa. Ilikuwa hivi, alipokuja kufanya exclusive interview na Bongo 5, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri Tanzania, aliongea vitu vingi sana, nami HB Hasbillion nikabidi nivisome kama vilivyoweza kunifikia. Nadhani hapa inaweza kukupa airtime ya kuweza kuelewa ni kitu gani ambacho kilizungumzwa. Ilikuwa hivi.
Msanii wa mziki wa Bongo kutokea WCB yani Rayvanny amefunguka kuhusu mipango ya kumuoa mpenzi wake Fahyma. Rayvanny amesema bado ni mapema sana kuzungumzia hilo kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji maandalizi ya kifamilia zaidi. Yeah, Mungu akijalia lazima, kwa sasa siwezi kusema lakini ni lini na kwa sababu gani. Na unajua hivi vitu ni vile vinapangwaga na familia eh? Yes, ikishakuwa official kila mtu atajua. Rayvanny aliweza kuiambia Bongo 5 kwa namna hiyo. Hebu toa maoni kuhusiana na relation za wasanii. Kwa nini wengi wao wamekuwa hawaingii kwenye ulimwengu wa ndoa? Unahisi ndoa imekuwa ni sehemu ambayo ni tishio kwao? Wengi wao walisha kusema kwamba ukiingia kwenye ndoa unaweza ukapoteza, yani hauwezi ukafanya vizuri kwenye ulimwengu wa muziki. Na Bilhaz Billion huwaga naamini pia ndoa haiwezi kawa tu moja kati ya vyanzo ambavyo vinaweza vikakufanya ushindwe kuingia huko ndani kisa utaruzi kwenye muziki. Nahitaji kuona komenti yako kupitia hapa kwetu kwenye channel hii ambayo tumeamua kukuhabarisha kila unachostahiki ukijua Tanzania na nje ya mipaka pia Tanzania, of course. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.